Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ma ba'du, naam, tunaendelea na darsa yetu sarf ya kitabu Mabadi'u Sarf. Leo tuko katika mlango huu unaozungumzia ahkamu taukidi alfi'li, hukumu za kutilia msisitizo kitendo. Ahkamu taukidi alfi'li, hukumu za kukiwekea msisitizo kitendo. Walmaqsudu, na makusudio, min ilhaqi nuni taukidi, walmaqsudu, na makusudio, min ilhaqi nuni taukidi bilfi'li, kutokana na kukutanishwa nuni ya kukisitiza kitendo, ni taqwiyatu azmi almutakallim, ni kuipa nguvu azma ya mzungumzaji, ala itiani alfi'li, juu ya kuleta kitendo, bila taraddudi, pasi na kusitasita, msisitiza. Umefahamu? Makusudio, wal maqsudu, na makusudio, min ilhaqi nuni taukidi, kana kuikutanisha nuni hili ya kuwekea msisitizo, bilfi'li, na kitendo, taqwiyatu azmi almutakallim, ni kuipa nguvu au kuitia nguvu azma ya mzungumzaji, ala itiani alfi'li, juu ya kuleta kitendo, bila taraddud. Maana mpaka mtu amekusisitiza, maana kitendo leze inavyopaswa. Kutoka kusoma kwenye nahwu sasa hivi hapo, tawkidi khafifa na thaqila. Wa yuakkadu alfi'lu binunaini, na kinasisitizwa kitendo au na kinawekewa msisitizo kitendo kwa nuni mbili. Tumezisoma hapo kwa nuni tawkidi thaqila na thaqila. Ihdahuma, mojawapo, thaqila, nzito, thaqila nzito, nzito ni ile ambayo inakuwa na nini? Shadda. Kwa nunu ilikuwa inaitwa nun tawkidi thaqila. Wa hiya an-nunu al-mushaddada, ameeleza hapo, nao ni nuni ambayo yenye shadda. Mithlu, mfano, idribanna, idribanna, piga, inaweka msisitizo tofauti na kwamba idrib ni ile ya kawaida imepiga, kwamba idribanna kaza inavyopaswa, sawa. Pia hapo liyadribanna, apiga, hiyo ni lamu al-amri. Liyadribanna, yani unamwambia mtu liyadribanna, achalaze, yani apige. Wathania, na nuni ya pili khafifa, ambayo ile nyepesi. Mithlu, mfano, i'malan, ambayo inakuwa na sukuni, i'malan, fanya, idriban, piga. Zote zikiwa zina maana moja, inafundisha msisitizo. Na tumeona kwenye nahau fi'lu al-amri mata yubna ala al-fathi, wakati gani fi'lu al-amri inajengewa fatha? Mbona mtoe sauti? Mata yubna ala al-fath, wakati gani fi'lu al-amri inajengewa fatha? Idha ittasalat bi nun an-niswa, idha ittasalat nun at-tawkid, itakapoungana na nini? Nun at-tawkid, ima khafifa au. Waqad ijtamaa fi qawlihi ta'ala, na kwa hakika zimekusanyika hizo nuni mbili katika kauli yake Allah aliyetukuka, la yusjananna, la yusjananna wala yakuna min as-saghirin. Mahallu shahid, la yusjananna, sawa, kufungwa, wala yakuna, wala yakunan saghirin. Wal fi'lu bin-nisbati ila tawkidihi bin-nuni, na kitendo, wal fi'lu, na kitendo, bin-nisbati ila tawkidihi, kwa nisba ya kukiwekea msisitizo kwa nuni, thalathatu anwa'i, kwa aina ngapi? Tatu. Kuna ya kwanza, aina ya kwanza, ma la yajuzu tawkiduhu mutlaqa, kuna ile ambayo haifai au kuna kitendo ambacho hakifai kukiwekea msisitizo moja kwa moja. Wa huwa alfi'lu almadhi, na ni kitendo cha madhi. Lianna ma'nahu, so hakika ya maana yake, la tattafiqu ma'a nuni, aiwafikiani pamoja na nuni. La yattafiqu ma'a nuni, aiwafikiani pamoja na nuni allati, ambayo tadullu ala alistiqbal, nuni ambayo inajulisha nini? Istiqbal, baadaye. Unafahamu? Huwezi kusema dhahabanna, ndio ameenda, unaweka msisitizo. Akalanna, umeelewa? Kwa hiyo nun at-tawkid inakuwa inaingia kwenye fi'lu, inaingia kwenye fi'lu nini? Fi'lu al-amri na fi'lu mudhari. Fi'lu madhi hapa haihusikani na sababu hauwezi kusisitiza kitu ambacho kishatendeka. Umefahamu? Ma yajuzu tawkidu, kuna ile ambayo inafaa au inajuzu kuisisitiza. Wa huwa fi'lu amri, nayo ni fi'lu amri bimaana, kwa maana yajuzu dukhulu nuni, Inafaa kuingia nuni at-tawkid, tawkid biduni shartin, pasina shart. Takulu, nasema unsuran au unsuranna al-madhlum, unsuru aliyedhulumiwa. Dhahaban ila albayt, nenda nyumbani na ma yakhtalifu hukmu, kuna ile ambayo inatofautiana hukumu yake. Wa huwa alfi'lu almudhari'u, nayo ni fi'lu mudhari. Fataratan, mara moja, yajibu tawkiduhu bin nuni, ni wajibu kuisisitiza kwa nuni. Wataratan, mara nyingine yajuzu, wataratan, mara nyingine yajuzu, inafaa. Wataratan yamtani, mara nyingine inazuilika. Wa ilaika bayana ahkamihi, nachukua ubainisho wa hukumu zake. Wujubu tawkidi nuni, wujubu tawkidi mudhari, wajib wa kuisisitiza mudhari, yani wujubu tawkidi mudhari. Yajibu tawkid almudhari, ni wajibu kuwekea msisitizo kitendo cha mudhari idha kana jawaban lilqasam, pindi itakapokuwa ni jibu la kiapo, jawabu alqasam. Wa kana muthbitan, wa kana muthbitan muttasilan bilam, na imekuwa ni yenye kuthibitika au muthbatan muttasilan. Wa kana muthbitan muttasilan, imekuwa ni yenye kuthibitishwa yenye kuungana bilam kwa la, mithlu, mfano la ansuranna dhaliman wa madhluma, ni kiapo hicho, ninaapa tamnusuru dhalim na mdhulumiwa. Mithlu qawli ta'ala tallahi wa tallahi la akidanna asnamakum, wana hapa wanakuwa wakana muthbitan muttasila bila, wakana muthbatan yajuzu tawkidu almudhari'i, inajuzu kuwekea msisitizo fil mudhari idha waqa shartan, pindi itakapotokea kuwa ni sharti. Liin almuakkada bima zaida, sema yajuzu tawkidu almudhari idha waqa shartan liin, pindi itakapotokea sharti ya in. Umesoma kwenye nahau, miongoni mwa vitendo ambavyo inalazimisha vinafidisha sharti ni in. Liin almuakkada, kuwekea msisitizo bima zaida, kwa ma ambayo ni kuzidi. Mithlu, mfano imma tudhakiran tanjah, kwa msisitizo imma tudhakiran tanjah, imma tadhhabanna ilayhi tajidhu. Wa in hapo ya shartia ambayo ni mahdhufu, imma kujikumbushia utafaulu. Sasa sawa sema in tudhakiran tanjah, utajikumbushia faulu. Wa idha kana almudhari'u talabiyan, na pindi itakapokuwa kitendo cha mudhari ni talabiyan, yani cha kutakwa ufanye. Wa huwa almudhari'u almaqrun bilam al-amri, na ni mudhari ambayo iliyokutanishwa na lamu al-amri, au al-maqrun bila an-nahi, au iliyokutanishwa na la an-nahi, au al-istifham, au istifham kuuliza. Mithlu, mfano tansuranna al-madhluma, tamnusuru dhulumiwa, au nasema litansuranna al-madhlum, umnusuru madhulumiwa, litadhhabanna ilayhi, uende kwake. Wala tahsabanna Allaha ghafilan, unaona mdhania Allah kuwa ameghafilika. Idha waqa ba'da la an-nafiya, pindi itakapotokea baada ya la an-nafiya, la kukanusha qawli ta'ala wattaqu fitna la tusibanna, siwapate alladhina zalamu minkum khassa. Wa idha waqa ba'da shartin, na pindi itakapotokea baada ya sharti ghairu imma, kinyume cha hiyo imma ambayo tumesoma kwa imma ambayo inafidisha sharti, imma hivi au hivi. Mithlu, mfano man yajtahidan yanjah, ambaye atakayejitahidi faulu. Yamtani'u an yuakkada alfi'lu, inazuilika kuwekewa msisitizo kitendo fi jawabi qasam, katika jibu la kiapo, ma lam yastawfi shurut aljawab, muda kuwa hajakamilika masharti ya jibu. Bi an yakuna alfi'lu ba'da alqasam, kwa kuwa kitendo baada ya qasam kiapo, manfiyan, ni chenye kukanushika, au mafsulan, au ni chenye kutenganishwa, min lami alqasam, kutokana na lamu ya kiapo, au halan, au hali. Mithlu, mfano wallahi la yadhhab, tenganisha nini baada ya kiapo imekuja hiyo Muhammad, wallahi la aqra'u al'an. Unaona qawluhu ta'ala wala sawfa yu'tika, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Kwa katika hali hiyo hapo inazuilika kuwekea msisitizo wa tendo, ma lam yastawfi shurut aljawab, kuwa kitendo baada ya kiapo kimekanushika au kimetenganishwa na lamu ya kiapo, au halan au hali. Umeelewa? Wallahi la aqra'u al-an wa sallam.